Mkurugenzi mtendaji wa E-Media inayomiliki EFM na TVE, Francis Caesar maarufu kama Majizo, ameamua kuwatolea uvivu wasanii ambao wameamua kujitoa katika tuzo za muziki Tanzania na kuwaambia waache ubinafsi kutokana na maamuzi ambayo wao wameweza kuyafanya ya kujitoa kwenye tuzo hizo. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, RDJ Majizo ambaye anatumia as Majizo kupitia kwenye Instagram ameandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao unaonekana ni kama unakwenda kuwaponda baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz wote na waliozibeza tuzo za TMA Tanzania Music Award. Sasa kuhusiana na issue ya tuzo za muziki Tanzania, Majizo anaandika, tuliokaa kwenye hii game kwa miaka mingi tunafahamu jinsi ambavyo watu walihangaika kuja na tuzo. Kili Music Award zilikuwa tuzo zetu kubwa zaidi, na japo zilikuwa na madhaifu mengi, lakini hatakuwa mtu wa ovyo zaidi sana atakayeshindwa kutambua mchango wa tuzo zile kwenye muziki wetu. Sitaki tuanze kutajana majina hapa ili mkumbuke ni wasanii wangapi majina yao yalivuma zaidi baada ya wao kupata tuzo nyingi za Kili Music Award. Hazikuwa tuzo za kimataifa, ni za hapa ndani. Angalau kumbukeni jinsi ambavyo tuzo zilichangamsha game na kufanya watu watoe kazi kali sana yani. Majizo anaendelea kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema baada ya muda mrefu wa sisi kutamani tuzo, serikali yetu chini sikivu chini ya wizara inayosimamia sanaa imetuletea tuzo za muziki Tanzania. Ni kichekesho cha mwaka kusikia kuna wasanii wametukana tuzo hizi na kusema sio lolote, wamebeza jitihada hizi za serikali na wadau wengine wa muziki. Hebu tuache ubinafsi, sisi ambao tuzo zilitusaidia kujenga majina yetu na kazi zetu, leo tunataka kuaminisha watu kwamba tuzo za Tanzania sio kitu chochote. Ni kweli zina madhaifu kama ambavyo tuzo zote duniani hupata malalamiko, sio ajabu hizi zetu kulalamikiwa. Lakini mnapojitoa kwenye tuzo au mnapogomea tuzo na kuzikejeli, anasema wazeni faida ambazo hizi tuzo zinaweza kuleta. Majizo anaendelea kuandika, anasema wazeni kuhusu wasanii ambao zitawajenga, wazeni kuhusu wengi ambao tuzo hizi zitakuwa sherehe kwao na chachu yao ya wao kutengeneza kazi bora zaidi. Kwa kufanya hivyo mtaisaidia industry ya muziki wa Bongo Flava kabla ya kusema tunawaza tuzo za kimataifa. Tuzipe heshima tuzo zetu kwa sababu ni za kwetu. Anasema pia tuwaze pia kundi kubwa la wanamuziki ambao bado wanahitaji hizi tuzo. By the way, Majizo anasema baada ya kusema hayo, naishukuru tena wizara inayosimamia sanaa, Waziri Mchengerwa, Katibu Mkuu Dr. Abbas na watendaji wote. Anasema kwa kitu hiki chema, yes, makosa yapo, ila ni vyema tumeanza tutarekebisha. So pongezi wasanii wote walioshiriki, mshinde au msishinde, ninyi ni washindi. Tuzidi kushirikiana katika kuupa muziki nguvu, muziki wetu, tushirikiane kuzipa nguvu hizi tuzo na mengine yote yenye faida kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Tuache roho za korosho kujiwaza mmoja mmoja, tuwaze industry yote, na penye makosa tukosoe tukiwa na nia ya dhati ya kujenga. Kesho tukutane kwenye Tanzania Music Awards. Ameandika Francis Caesar almaarufu kama RDJ Majizo. Huyu ni founder na CEO wa EFM na TV Tanzania. Ameandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiambatanisha picha ya Roma Mkatoliki, Professor J pamoja na Mkubwa Fella. Wakati huo huo pia kuna picha ya 20% ya Silmaile akionekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipokea tuzo hizo za muziki wa Bongo Flava. Mijadala imekuwa ni mingi sana. Miongoni mwa artist ambao walijitoa ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alitangaza kujitoa kwa sababu anahitaji kwenda international zaidi, na Nay wa Mitego yeye alitangaza hadharani kujitoa kutokana na kutoridhishwa na namna ambavyo mwenendo wa tuzo hizo ulivyokuwa ukipelekwa, ama namna ambavyo mchakato wa ushiriki, categories na mambo mengi zaidi yalikuwa yakiaminishwa. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinazungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So kuna watu wengine ambao wanakubaliana na comment ambayo Majizo ama chapisho ambalo Majizo ameliweka kwenye Instagram account yake, na kuna baadhi ya watu ambao wanasema hapana. 2015 anasema mlitunyima tuzo za Kill kwa ajenda ya kumfanya mtu fulani aonekane si chochote. Leo hii ni ngumu huyo mtu kumtajia kuhusiana na tuzo hizo. Akawaeleweni, ondoeni bias kwa maana ya kuegemea upande mmoja, muone kama kuna ambaye atajitoa. Though wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa na Francis Caesar Majizo pamoja na kuwahusisha wasanii ambao wameweza kujiondoa katika hiki ambacho kimezungumzwa? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare for the best update mbalimbali za burudani kutokea Bongoland na hata nje ya mipaka ya Tanzania.